Vipi, mbona tunazibana njia?
Sasa hapo ni jambo la kusikilizana tu, sio kwamba unaanza kuwaza kuzibiwa njia.
Okay.
Kwa majina mimi naitwa Kichwa Kikuu. Maana yenyewe wanawake siku hizi mnapenda kudharau watu kabla ya muda. Na mimi nimekuona toka natoka kule nikasema wewe ndio binti wa kuoa sasa. Sababu nyumbani wananipigiza kelele kila siku, oa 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 oa. Sasa mimi nilikuwa sitaki niwapelekee fidodido. Sasa nimekutana na kioo. Nimekutana na shepu ambayo naweza nikatoka nayo out. Nimekutana na shepu ambayo unajua, ngoja nikwambie. Nikiwa na mwanamke kama wewe, hata ile hali ya kukutana na zile message za mwingine amekutafuta nitazikuta. Unajua sio unaishi na mwanamke miaka 10, miaka sijui 5, hujawahi kumfumania. Unajua raha ya upendo umfumanie mke wako ndo unajua mke wangu mzuri. Sasa mimi na uhakika nikiwa na wewe nitakufumania mara kadhaa. Ndo na wewe sasa uangalie ili ombi langu, kwa sababu ninakwenda kupandikiza mbegu zangu kwako. Na naamini mbegu zangu zitazaa matunda kwako.
Umemaliza?
Mimi nishamaliza, sina lingine, nishamaliza.
Sikia bro, unavyoniangalia hivi mimi na wewe tunaendana? Yaani niangalie mara mbili mbili afu jiangalie. Tunaendana? Naomba niangalie. Mwanaume mwenyewe sura imekushuka kama barabara ya mwendo kasi na uso. Nije kudate na mwanaume mfupi. At least ungekuwa mrefu ingekuwa angalau. Unaelewa? Eti uzae na mimi utazaa vibwengo, utazaa watoto wewe. Kaka kaa mbali na mimi. Na siku nyingine nipite hii njia, dada sijui nyoko nyoko, sitaki. Afu usiniangalie vibaya mimi. Unaelewa? Kaa mbali na mimi bwege mmoja wewe. Mbwa wewe.
Sasa kama unipendi si unasema? Sasa habari si mara karoti mara sijui limekushuka sijui barabara za mwendo kasi zinakujaje? Kama sio kunyanyasana huko. Unadhani na wengine sisi hatupendi kuitwa baba, baba. Napenda tu, ila ipo siku one day yes. Mtoto kisu huyu. Kisu kali. Takupata.
Wewe umefuata nini asubuhi asubuhi sasa hivi?
Dadako yupo?
Dadangu wa nini?
Unajua mimi ni mfanyabiashara mwenzie, kwa hiyo nilikuwa na shida naye za kibiashara. Si yupo lakini?
Yupo.
Sasa nitie.
Dada Konzela! Unaitwa mfanya biashara mwenzio.
Mimi nenda ndani.
Ai.
Babu, asubuhi asubuhi kwenye mageti ya watu nataka nini?
Mimi sio kwamba eti labda nina shida mpya.
Ila
Hamna, mimi shida yangu ni ile ile. Moyo. Mimi ningekuwa labda eti ni mimi mwenyewe hata ningekuwa sikuhangaishi.
moyo unasemaje?
Unajua unaweza ukakaa hivyo hapo hata ukanilaumu mimi.
Ndio ugonge mageti ya watu asubuhi asubuhi?
Uka. Mimi sigongi mimi, moyo ndo unanipelekesha.
Ila
Yaani najaribu kukaa nijikaze, niache, lakini sasa moyo nikikaa ananiambia moyo nenda. Sasa hivi anaweza akakubali nenda. Namwambia moyo yule hawezi kukubali sasa hivi bado muda. Moyo.
Unajitahidi ukati tamaa.
Moyo, sasa ni mimi basi. Ingekuwa mimi ningekuwa nishakata tamaa ila moyo.
Subiri nakuja.
Yeah, shukrani sana.
Nishakupatia jibu lako, na lingine tena?
Linanitosha.
Kama limekutosha basi safari njema.
Na kwako pia. Basi fresh mwanangu. Mida mida atakuja. Ah, poa poa. Konzera. Konzera. Samahani, samahani, samahani. Samahani, samahani. Sio mimi. Yaani unaweza ukasema eti labda ni mimi naamua kukusumbua mtoto wa watu. Sio mimi. Upendo. Upendo ndio unanifanya mimi nikikuona moyo wangu unakurupuka. Moyo wangu unapweta. Moyo wangu unaweweseka. Konzera, nielewe basi mtoto wa mwanamke mwenzio. Au mpaka nife ndo uone kama mimi nilikuwa nakupenda. Nione huruma.
Hivi kaka vipi wewe? Mbona una king'ang'anizi sana wewe? Umetumwa? Au na uchawi unao kabisa wewe? Sasa basi huyu alokutuma mwambie mmenishindwa. Mmenielewa eh? Kaa mbali na mimi.
Da, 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 nielewe basi.
Niachie mbwa wewe.
Wewe dogo unafanya kwa mageti ya watu.
Eh?
Ina maana unisikia au? Poa. Nyie dogo ndo panyarodi wenyewe nyinyi.
Amna, sio mimi.
Na ndo mnatafuta sasa hivi.
Sio mimi brother.
Kaa chini.
Sio mimi brother.
Unaweza kana mimi unafanya nini hapa?
Na mimi nilikuwa napita tu brother. Mimi nilikuwa brother nisamehe.
Ah ah.
Brother nisamehe, nilikuwa napita tu brother. Brother utaniua brother. Brother utaniua.
Tena nikakupige wewe.
Brother nisamehe.
Njoo huku.
Brother nisamehe kweli utaniua brother, utaniua. Mimi nilikuwa napita tu brother.
Nyinyi mnatafutwa sana nyinyi.
Mimi nilikuwa napita tu. Sio mimi brother.
Na imekuwa bahati nzuri leo nimekudaka. Nyie panyarodi juzi kati kuna mtu kapigwa panga hapo, visu kachomwa chomwa, na ndio nyinyi mnatafutwa.
Sio mimi brother ukweli. Brother nisamehe brother.
Wewe umehangaika kwa
Brother nisamehe brother. Brother nisamehe.
Kuna nini? Subiri kwanza, subiri. Huyu mtoto namjua.
Niachie huo.
Namjua, subiri kwanza.
Unamjua? Unajua na panyarodi sister?
Sawa, namjua huyu, mwache kwanza.
Unamjua kivipi? Unamjua kivipi wewe?
Mengine tutaongea kakaangu.
Unajua na panyarodi sister? Haona umeingia huko.
Tutaongea nyumbani.
Nimemkuta anachungulia getini lakini.
Tutaongea kaka.
Kama ni mashemeji mwe mnatuambia mapema tutaua. Sasa hivi mimi nitakuja nitaua. Sasa hivi kuna sheria nzuri sana kwa panyarodi. Usipomkuta mwanao polisi utamkuta hospitali. Yaani ni sheria nzuri. Kuwa makini. Poa. Kama ni shemeji njoo jitambulishe. Takukanyaga wewe. Muone kwanza.
Huyu panyarodi umemtetea tu. Mbona nywele jinsi alivyo tu?
Tutaongea nyumbani.
Mimi na wasiwasi, tutaongea vizuri.
Lakini na wewe hiki nini sasa? Eh? Najua unanipenda sasa ndo uje una ulichofanyiwa. Ah.
Moyo.
Hata kama moyo kweli ndo uje hadi nyumbani uchungulie mageti asubuhi asubuhi. Ah. Hata kama ni moyo sasa. Leo mimi ningepata kesi. Ona ulivyopigwa, eh? Umepigika. Lakini nimegundua wanaume kama wewe ni wachache sana. Sijui najisikiaje yani.
Mimi mwenzio nimechezea kipigo.
Basi pole, lakini nimeamini kweli wanaume kama wewe ni wachache sana. Wanaume wa siku hizi akikutongoza mara moja, ukikataa imeisha hiyo. Lakini wewe umekuwa ni mwanaume wa tofauti sana. Siku zote hizo unanifuatilia. Wewe ni mtu special kwangu, nimeamini.
Kwa hiyo umenikubali.
Nimekubali. Nakupenda master.
Nakupenda pia.